Karibu sana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, tuzungumze yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa ni kuhusiana na usajili, ambapo dirisha la usajili kwa timu za ligi kuu ya NBC pamoja na NBC Premier Championship liko wazi kwa ajili ya timu kuhakikisha kwamba zinajiimarisha kwa ajili ya kuelekea msimu ujao. Ambapo kwa taarifa ambazo tunazo jioni hii ni kuhusiana na klabu ya soka ya Kasimpasa ya kule nchini Uturuki imewasiliana na mamlaka ama wawakilishi wa mlinzi wa klabu ya soka ya Simba Che Fondoh Malone inayoitwa Sifeza Sports Management, huku klabu hiyo ya nchini Uturuki ikitajwa kuhitaji huduma ya nyota huyo raia wa Cameroon. Lakini pia inaelezwa kwamba Simba wapo tayari kupokea ofa hiyo na mazungumzo yanaendelea. Endapo ofa hiyo itafikiwa ama mazungumzo yatafikia hatua nzuri, basi tutarajie kuona ukuta wa Yeriko Che Fondoh Malone akiondoka ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia klabu ya Dodoma Jiji ipo kwenye mazungumzo ya kumsajili beki wa kulia wa klabu ya Kagera Sugar Dickson Muhilu ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika klabu hiyo ya wana Nkurukumbi wanaotokea huko mkoani Kagera. Lakini pia Mashujaa wapo kwenye mazungumzo ya kumwongezea mkataba mpya beki wake wakati Ibrahim Ame ambaye ameitumikia klabu hiyo kwa msimu mmoja tangu apande kwenye ligi kuu ya NBC. Amefanya vizuri sana akisaidiana na wenzake kama kina Samson Madeleke na wengine. Lakini pia Pamba Jiji ambayo imepanda ligi kuu, unaambiwa kwamba imeingilia kati dili la beki wa kati Andy Bikoko ambaye alikuwa akiitumikia klabu ya Tabora United. Pamba Jiji wameingilia dili hilo ambalo beki huyo alikuwa anahusishwa na Singida Black Stars ama Ihefu pamoja na Dodoma Jiji baada ya mkataba wake kuisha. Lakini unaambiwa kwamba matajiri hawa wa Mwanza wao wameingilia kati dili hilo. Itakuwaje? Endelea kutufuatilia ili ufahamu ni wapi Andy Bikoko ataelekea msimu ujao. Lakini pia Pamba hao hao wanatajwa kuinasa pia saini ya kiungo John Ben na Kibinge kutokea hapo hapo Tabora United, huku Dodoma Jiji wao wakitajwa kuwa kwenye mazungumzo na Singida Black Stars kwa ajili ya kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji Hamza Mubarak Ngamsia. Kiungo huyu wa klabu ya Singida Black Stars anahusishwa na klabu ya Dodoma Jiji. Lakini KMC wao wapo katika mazungumzo ya kumuongezea mkataba kocha wao mkuu Abdihamid Moalin. Moalin ambaye ameifundisha timu hiyo. Ilikuwa ikitandaza soka safi kabisa. Klabu hiyo imenogewa na huduma yake na sasa iko tayari kumuongezea mkataba mpya na mazungumzo yanatajwa kwamba yanaenda vizuri. Lakini kama haitoshi, klabu ya Mtibwa Sugar yenyewe imeamua kumpa timu Awadhi Juma kuwa kocha wao mkuu kuelekea katika msimu ujao wa Championship. Timu hiyo ambayo ina makazi yake kule Turiani mkoani Morogoro iliposhuka daraja iliagana na kocha wake Zuberi Katwila na sasa imeamua kumpa Juma Awadhi Juma ambaye ni legend wa klabu hiyo, wamempa mikoba kuinoa klabu hiyo katika ligi kuu ya Championship msimu wa 2024-25. Lakini Azam FC wao wamewapa thank you nyota wake wa tano mpaka hivi sasa, ikiwemo pia mabeki watatu Daniel Amoah, Edward Charles Manyama, lakini pia Maliku Ndoe, wote wamepewa thank you katika kikosi hicho, sambamba na kiungo Isa Ndala, bila kumsahau winga wa kimataifa wa Tanzania Ayoub Rube Lianga. Azam pia unaambiwa kwamba ipo katika hatua za mwisho za kuvunja mkataba wa mshambuliaji wao raia wa Senegal Alassane Diao. Striker mbavu nene hapa wa kikosi cha Azam FC, naye yupo kwenye harakati za kuvunjiwa mkataba na klabu hiyo ya Azam FC. Lakini tunaambiwa pia na habari kubwa ambayo huenda ikawa ni yenye kushtua. Klabu ya soka Simba imefungua mazungumzo rasmi na mlinzi wa kati wa kimataifa wa Congo DR Nathan Fasika Idumba. Nathan Idumba Fasika ambaye anaitumikia klabu ya Vålerenga ya kule nchini Norway akitokea kwa mkopo katika klabu ya soka ya Cape Town City ya nchini Afrika Kusini. Unaambiwa klabu ya Simba wanamtaka Fasika kwa mkopo kwani gharama zake za manunuzi ziko juu sana. Hivyo wanamtaka kwa mkopo na kwa asilimia kubwa dili hili linaweza kukamilika. Lakini kama haitoshi, unaambiwa pia nyota wa kikosi cha wekundu hawa Msimbazi Simba, Clatous Chama mwamba wa Lusaka, kipenzi cha wanasimba, unaambiwa kwamba tayari amefikia makubaliano ya kujiunga na miamba mingine ya Kariakoo, klabu ya soka ya Yanga. Unaambiwa Chama amefikia makubaliano ya kujiunga na klabu ya Yanga.
Huku pia akiahidiwa mshahara mnono wa dola 13,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 33 za Kitanzania kwa mwezi, na atasainishwa mkataba wa mwaka mmoja, huku ukiwa na kipengele cha kuongeza mwaka mwingine akiwa na performance nzuri katika miezi 6 ya mwanzo. Lakini kama itoshi, Chama pia mwenye umri wa miaka 32 atapewa dola 150,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 380 za Kitanzania kama ada ya usajili, lakini pia ameahidiwa kupewa dola 150,000 akiongeza mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo hebu vuta picha mpenzi msikilizaji wa Bwigane TV ama mpenzi mtazamaji, huku Chama, Aziz Ki, Pacome, lakini pia nyota mwingine wa kimataifa wa Zimbabwe Prince Mpumelelo Dube naye anahusishwa ama anatajwa kujiunga na kikosi hicho. Hizo ndizo ambazo zimetufikia kwa hii leo, lakini kabla ya kumaliza ni kuombe kama kuna lolote unataka kufahamu kuhusiana na tetesi za usajili ama kuhusiana na taarifa zozote za usajili, usisite kutuandikia katika mitandao yetu ya kijamii.